الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Surat Baqara aya nambari 228. Hii ni majlis ya pili katika mwendelezo wa kuifasiri aya hii. Kwenye majlisi iliyopita tulifasiri kipengele cha kwanza, walillahi alhamdu, ambacho ni maneno ya Allah azza wa jalla, wal mutallaqatu, na wanawake walioachika, waliotalikiwa, yatarabbasna bi anfusihinna, wanasubiri wakiwa wenyewe, bimaana wanakaa eda, thalathata quru, kwa muda wa kipindi cha hedhi tatu, mzunguko wa hedhi tatu. Tukayaeleza yale ambayo yamebainishwa na wanachuoni kwa mujibu wa dalili katika yale yanayohusiana na aya hii, ikiwa ni pamoja kwamba mwanamke anayekaa eda ya mizunguko ya hedhi tatu ni yule mwanamke aliyeachika ile hali alikutana na mumewe, lakini pia ni mwanamke anayeziona siku zake. Na tukaeleza kwamba thalathata quru, wanachuoni wamekhtalifiana fi maana alquru, kwamba hizo quru ni vitu gani. Kwenye kauli mbili, baadhi wakasema quru ni tahara, wengine wakasema quru ni period. Lakini kwa mujibu wa dalili tulizoziona, kauli inayosema kwamba alquru ni hedhi ina nguvu zaidi kuliko hii kauli nyingine, wallahu a'lam. Kwa hiyo leo tunaanzia kipengele kinachofuata, وهي قول الله تعالى: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. Tufasiri kwanza mpaka hapo, alafu tuyaone yale ambayo yametajwa na wanachuoni. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwao hao wanawake walioachika. Maana bado aya inazungumzia almutallaqat, wanawake waliotalikiwa, wanawake walioachwa. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwao, bimaana ni haram, ayaktumna ma khalaqa Allah, kuficha kile kilichoumbwa na Allah, fi arhamihinna, katika matumbo yao au katika uzazi wao. Arrahim ni ile sehemu anayokaa mtoto kwenye tumbo. Kwa hiyo tunaweza kufasiri tumbo kwa maana ya tumbo, tunaweza kufasiri uzazi kwa maana sehemu ambayo mtoto kabla hajazaliwa anakuwa hapo, lakini tutumie lugha ya tumbo. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwa hao wanawake walioachika, an yaktumna ma khalaqa Allah, kuficha kile ambacho kimeumbwa na Allah, fi arhamihinna ay fi butunihinna, katika matumbo yao. Ndani ya tumbo la mwanamke kuna nini? Kama anavyoeleza wanachuoni, ni moja kati ya vitu viwili. Inawezekana ikawa ni ujauzito au ni siku, bimaana ni ile periodi anayoipata. Kwa hali zote hizi mbili, mwanamke aliyeachika si halali kwake kuficha kile kilichoumbwa na Allah katika tumbo. Bimaana kama ni mjamzito abainishe kuwa yeye ni mjamzito ili akae eda ya mjamzito. Kama anazipata siku zake, kadhalika asifiche. Anapoingia kwenye siku, hisabu yake ya eda izingatie mzunguko wake wa damu. Qala al-Imam ar-Razi rahimahullahu ta'ala, al-Imam ar-Razi katika kulibainisha hili anasema wadhalik, na yamesemwa haya, limekuja katazo hili kwamba si halali kwa mwanamke kuficha kile kilichoumbwa na Allah katika tumbo lake wakati huo akiwa katika eda. Wadhalika, na hii ni kwa sababu lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke laha aghradun kathira fi kitmanihima, ana malengo mingi katika kuficha haya mawili, kuficha ujauzito na kuficha siku zake anazozipata. Qala amma kitmanu alhabal, ama kuficha ujauzito katika malengo ambayo baadhi ya wanawake huficha wanapokuwa kwenye eda kwamba wao ni wajawazito. Qala fa inna gharadaha fihi anna inqidaa iddatiha bilquru'i aqallu zamanan min inqida'i iddatiha biwad'i alhamli. Kuficha ujauzito, mwanamke kusema kwamba mimi sio mjamzito, napata siku zangu, hasa mimba ikiwa changa. Inawezekana yeye anajua kuwa ni mjamzito, lakini madamu tumbo halionekani bado mimba ni changa, hata akisema si mjamzito watu wataamini kwamba si mjamzito. Kwa hiyo Uislamu ukamwambia haramu, usifiche. Kama ni mjamzito sema mjamzito, bainisha. Lakini kwa nini wafichao huficha kwamba wao ni wajawazito? Kwa sababu eda ya mwanamke anaipata siku zake muda wake ni mfupi zaidi kuliko eda ya mwanamke aliye katika ujauzito, hasa ujauzito ambao bado ni mchanga. Kwa hiyo wengine hufanya hivyo ili atoke kwenye eda mapema, miongoni mwa sababu. Na taban huu ni utapeli na hii ni khiana, lakini wapo wanawake wafanyao hivyo. Anajua kabisa kwamba yeye ni mjamzito, akiangalia huu ndio mwezi wa kwanza, kwa hiyo nitakaa eda mpaka imalizike miezi 9 nijifungue. Vipi? Ameshamaliza mwezi, nimepata periodi yangu ya kwanza, mwezi wa pili nimepata ya pili, mwezi wa tatu nimepata ya tatu, kwa hiyo eda imemalizika. Ili hali hakuwa anapata period kwa sababu ni mjamzito. Akifanya hivi anaingia kwenye haramu, kwa sababu Allah kawakanya na kawakataza wanawake kuficha uhalisia uliopo katika matumbo yao. Qala, akaendelea kusema Imam Razi, warubama karihat muraja'at az-zawj al-awwali, na huenda anaficha huu ujauzito ili muda wake wa eda uwe mfupi, kwa sababu anachukiwa au anachukia kurudiwa na mume wa kwanza. Sababu kama atasema eda yake yeye ni kwa period, ina maana atakaa tu mizunguko ya period tatu. Ikishamalizika hiyo mizunguko, mume tena hana khiari ya kumrudia. Akimtaka kama bado ruhusa ipo, atamposa kama wanavyoposa wanaume wengine. Kwa hiyo anaona akisema kuwa yeye ni mjamzito, hasa kwenye talaka rejea, kipindi chake cha eda kitakuwa kirefu, na kipindi chote hicho madamu ni talaka rejea, mume anaruhusiwa kumrudia. Kwa hiyo kama atadanganya aseme yeye si mjamzito, bi maana atakaa muda mfupi, takriban miezi mitatu. Kama mume atatembea, baada ya miezi mitatu inakuwa khalas, banat minha bainuna sughra, ikiwa talaka ni talaka rejea. Warubama, na mara nyingine huenda mwanamke anaficha ujauzito wake akiwa kwenye kipindi cha eda. Warubama ahabbati atazawuja bizawjin akhar, na huenda anafanya hivyo ili apate fursa ya kuolewa na mwanamume mwingine. Anaupunguza ule muda kwa kutoka kwenye uhalisia kwamba yeye ni mjamzito, akajifanya anahesabu kwa mzunguko wa damu, ili hali hana huo mzunguko, ili amalize eda haraka kwa uongo, apate uhalali pia wa uongo wa kuolewa na mwanamume mwingine. Au katika malengo pia ya kuficha, au ahabbat an yaltahiqa waladuha bizawji thani, na huenda anafanya hivyo amalize eda hii haraka kwa kudanganya danganya, ili aolewe na mwanamume mwingine, alafu huyu mtoto amnasibishe na huyo mwanamume wa pili. Na haya hufanyika mara nyingine, Huenda hata mwanamume au mwanamke hajawahi kuolewa, lakini aliteleza akafanya zinaa akabeba ujauzito. Ndoa inakwenda kufungwa, mwanamke kajikaza, hasa mimba ikiwa changa, lakini yeye anajua kuwa ni mjamzito. Jamani, tumbo liko sawa, liko sawa. Anaingia kwenye ndoa, kumbe ana ujauzito. Na huyu bwana huenda akaingiziwa katika nasaba yake mtoto ambaye si mtoto wake, hasa mimba inapokuwa changa, kwa sababu katika sheria aqallu muddati alhamli 6 ashhur, yani muda mfupi wa ujauzito ni miezi 6. Japo mtoto atazaliwa akiwa bado hajakamilika, lakini kama ni ndani ya miezi 6, yani huna ujasiri wa kumkataa huyo mtoto. Labda ithibitike kwa namna nyingine kwamba si mtoto wako. Na mara nyingi wanawake ndio wanaojua uhalisia. Kwa hiyo inawezekana mwanamke huyu ambaye yuko kwenye eda anajikaza kaza, aonekane si mjamzito, amalize eda kiujanja ujanja, aolewe na mwanamume mwingine, amsingizie huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, ile hali si mtoto wake, maana alimuoa akiwa ni mjamzito. Qala, anasema Imam Razi, falihadhihi al-aghrad taktumu al-habal. Kwa malengo, mfano wa malengo haya, mwanamke anaweza akaficha ujauzito alionao kipindi cha eda, ili watu wasihesabu eda kwa ujauzito wake, wahesabu eda kwa period anazodai kwamba anazipata. Kwa hiyo wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, si halali kwa wanawake walio kwenye eda kuficha ukweli wa kile ambacho kimeumbwa na Allah katika matumbo yao, kwa maana ya ujauzito. Lakini kwa maana ya pili, katika vile vilivyoumbwa na Allah kwenye matumbo ya wanawake ni pamoja na damu haidh, damu ya haidh. Naam, inawezekana mwanamke akaficha kwamba yeye hapana, hapati period, labda akaeleza kwamba yeye ni mjamzito, hata kama period anaipata, picha ikabadilika tofauti na ile ya kwanza. Anasema Imam Razi, wa amma kitmanu alhaidh fagharaduha fihi, ama tukija upande wa pili, mwanamke kuficha kwamba anapata siku zake katika malengo ya mwanamke, anna almar'a idha talaqaha az-zawj wa hiya min thawati al-aqra' faqad tuhibbu tatwila iddataha likay yuraji'uha az-zawj al-awwal. Kinyume kabisa na yale malengo ya kwanza. Mara nyingine mwanamke si mjamzito, anapata period kama kawaida, ameachwa na anatakiwa ahesabu periodi 3, lakini anakuja na baadaye kwamba yeye ni mjamzito. Na inawezekana akasema mjamzito, kaolewa wiki moja, akasema mimba imeharibika, ushahidi umepotea, khalas. Inawezekana. Ndio maana wanasema wanachuoni katika masala haya wametahadharishwa sana wanawake, kwa sababu ushahidi upo kwao. Ndio maana Allah akawatahadharisha na akawaonya. Kwa inawezekana huyu mwanamke akabadilisha utaratibu wake wa eda, yeye anapata period lakini akasema yeye ni mjamzito. Kwa nini? Katika malengo inawezekana anataka akae eda ya muda mrefu, hasa kwenye talaka rejea, ili mume wake wa kwanza apate fursa ya kumrudia. Maana kama ni eda atakaa pale alipokuwa anaishi na mumewe, na akisema kwamba yeye ni mjamzito, ina maana atasubiriwa mpaka ajifungue ndio ende kwao. Na kama ni mwezi wa kwanza atakaa hapo miezi 9. Katika hali ya kawaida labda ugomvi uwe mkubwa sana, lakini kuna asilimia nyingi za kurudiana. Inawezekana mwanamume unahudumia, unapeleka kliniki, akatengeneza kule mazingira kwamba isome kuwa mimi ni mjamzito. Siku hizi vitu vinatengenezeka na kadi kabisa ya kliniki, mtoto anapumua, mimba ina miezi 3, ukimshika tumbo, mbona tumbo alionekana? Sema hata mimi nashangaa ni mwaka huu, yaani mtoto huyu nashangaa tumbo liko vile vile, lakini si madaktari wamesema mtoto anapiga. Labda litakuja kuwa kubwa kwenye mwezi wa 6 wa 7 huko. Kumbe lengo lake ni kurefusha muda wa kubaki pale ili arudiwe. Inawezekana ni wachache katika wanawake wanaofanya hivi.
Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema wa amma kitmanu al-hayd, ama mwanamke kuficha hali yake ya kupata siku zake anapokuwa kwenye eda, fa in istajalat fa akhbarat bihi wa hiya kadhiba fafihi min inqita'i haqqi az-zawji anha wa ibahatiha lighayrihi. Ikiwa mwanamke atafanya haraka aeleze kwamba amepata period ile hali hajapata, ili kufupisha ule muda wa kukaa kwake kwenye eda, bimaana ataipoteza haki ya mume wa kwanza na huenda akaingia kwenye mahusiano ya mume wa pili katika njia ambayo si njia ya halali. Anachomaanisha hapa ni kinyume na kile kilichokuwa kinaelezewa na Alimamu Razi. Bado ni katika muktadha ule ule wa kuficha siku, lakini anachokisema Alimamu Saadi, kuna wale wanaoficha uhalisia, labda ndani ya mwezi periodi yake labda ni siku 15 kwa mfano, yeye akawahesabia watu siku tatu kwamba hizi siku tatu nishamaliza period, kumbe bado kuna siku nyingine 12. Kwa hiyo maana atakwenda kwa utaratibu huo, kila period anaipunguza kiasi ya kwamba ile period ya mwisho ataipunguza ile hali inawezekana ana deni la mwezi mzima la period. Kwa hiyo atahesabika kwamba talaka yake ilirejea na mume wa kwanza, muda wa eda umeshamalizika, na huenda akaingia kwenye ndoa nyingine ile hali muda ulikuwa bado haujamalizika, anakuwa amefanya shari katika hilo. Qala wa in kadhabat, lakini kama atadanganya, wa akhbarat bi'adami wujudi alhayd, na akaeleza kwamba yeye hayuko kwenye siku zake, hapati siku zake, litatula alidda, ili arefushe kipindi cha eda. Qala fata'khudhu minhu nafaqatan ghayra wajiba alayhi, hapa ataingia kwenye kosa jingine la kuchukua matumizi kwa mume kipindi ambacho hakuwa na uwajibu wa kumhudumia huyu mke. Unaelewa na? Mwanamke anapoacha talaka ya kwanza, talaka ya pili, anatakiwa akae pale kwa mume, mume amsimamie kila kitu, ikiwa ni pamoja na hayo makazi na huduma nyingine kama mke ni wajibu juu ya mume. Kwa hiyo ikiwa mke atarefusha kipindi cha eda, akaeleza labda mimi mjamzito mpaka nijifungue, na ile hali si mjamzito, kinapomalizika kile kipindi halisi, matumizi yanayoendelea kuyapata ni dhulma, anamdhulumu huyu mume. Kwa hiyo ni matatizo mengine haya ambayo anajitafutia. Anasema Imam Sa'di, bal hiya suhtun alaiha muharrama min wajhaini, haya matumizi yanayoendelea kupewa yatakuwa ni haramu kwake kwa namna mbili. Namna ya kwanza, hastahiki kupewa hayo matumizi. Namna ya pili, ametumia kivuli cha sheria matumizi ambayo si sawa. Maana sheria ndiyo iliyoelekeza mwanamke akiwa kwenye eda ya talaka rejea, mume una wajibu wa kumsimamia. Kwa hiyo akatumia kivuli cha sheria, maana sheria inamtetea mwanamke aliye kwenye eda ya namna hiyo, na yeye akajitia chini ya hicho kivuli, ile hali haingii kwenye kivuli hicho. Kwa hiyo kwa mabaya yote haya yaliyopo, kama walivyoeleza wanachuoni, ndio maana Allah amemuharamishia mwanamke kuficha kile kilichopo katika tumbo lake. Bimaana in kanat hubla tukhbiru bidhalika wa ta'taddu bi'iddati dhawati alhamli, ikiwa kweli ameachika na ni mjamzito, hilo linatakiwa libainishwe ili akae eda ya mja mzito. Na ndio maana unaona mwanamke mpaka akipata mzunguko wa period mara tatu, hapo inakuwa kuna yakini kwamba huyu si mjamzito katika hali ya kawaida. Maana ameeleza Imam Ibn Hazm alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba mwanamke akiwa mjamzito hawezi akilani kupata damu ya mwezi ile ya period, na ikipatikana ametokwa na damu hiyo, ni damu nyingine, sio damu ya period. Kama wanachuoni walipitia kwenye kipindi cha vuta ni kuvute, inawezekana mwanamke akiwa mjamzito akapata period, wakasema kwa sababu wapo wanawake waliopata Kwa hiyo inawezekana akapata, lakini wengine wakasema haiwezekani kupata, ndio maana eda yake haijarudi kwenye damu, inarudi kwenye nini? Ujauzito, na sheria huwa haibahatishi. Lakini baadaye pia tafiti za madaktari zikathibitisha hili kwamba mwanamke akiwa mjamzito hawezi kupata damu yake ya mwezi, hawezi kupata siku zake, na ikiwa ataona damu, basi damu hiyo inakuwa ni damu tofauti na damu ya period. Kwa hiyo kama mwanamke ni mjamzito, basi iwe wazi kwamba huyu ni mjamzito, au aeleze yeye ni mjamzito na akae eda ya mjamzito. Wa in kanat min dhawati alhayd fatahtadu bil aqra, lakini kama akiwa ni mwanamke ambaye bado anapata siku zake, pia hilo alibainishe ili akae eda za wale ambao wanapata siku zao. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwao, bimaana ni haram, an yaktumna ma khalaqa Allah, kuvificha vile vilivyoumbwa na Allah, fi arhamihinna, katika matumbo yao. Taban tunaendelea kukumbushana kwamba wanaozungumziwa hapa ni wanawake waliotalikiwa, almutallaqatu. Kwa nini almutallaqat? Kwa sababu eda ya mwanamke inaathirika kwa mujibu wa hali yake. Akiwa mjamzito eda inabadilika, akiwa min dhawati al-aqra wanaopata periodi zao kadhalika eda inabadilika, na kubadilika kwa eda yatarattabu alayhi umurun kathira, kuna mambo mengi kadhalika yatabadilika. Hapa wanaozungumziwa ni wajawazito, lakini hili linamuhusu mwanamke katika hali yoyote, hata yule ambaye yuko ndani ya ndoa hatakiwi kuficha ujauzito wake, japo hawafanyi hivyo, wala hatakiwi kuficha kwamba yuko ndani ya siku zake. Hata yule ambaye hajaingia kwenye ndoa hatakiwi kuficha kwamba ni mjamzito, labda anapotaka kuolewa, wala hatakiwi kuficha kwamba yuko ndani ya siku zake. Tuyazungumze haya kwa mifano ili tuelewane. Tumetoa mfano wa kwanza kwamba wapo baadhi ya wanawake wanapotaka kuolewa na wanajua ni wajawazito, wanaficha ujauzito wao ili wamuuzie kesi huyu mwanamume anayetaka kumwoa. Na taban hii ni haramu, kwa sababu utakuwa umeingiza kwenye nasaba ya mtu mtoto ambaye si katika nasaba yake. Waarabu zama hizo za nyuma walikuwa na vindoa ndoa vingi vya ajabu ajabu. Ni zinaa of course, japo wao walikuwa wanaita ndoa. Katika ndoa walizokuwa nazo zama hizo wanazoziita ndoa, kuna ndoa inaitwa ndoa ya nyomi. Ndoa ya nyomi. Ndoa ya nyomi hii inawezekana, nasallallahu salama, ni katika zinaa mbaya. Wanaume zaidi ya mmoja wanashiriki kufanya tendo la ndoa na mwanamke mmoja, ile hali wanajuana. Inawezekana si wakati mmoja, inawezekana wakati mmoja, lakini inajulikana fulani, mwanamke fulani ni wa fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Ikitokea huyu mwanamke amepata ujauzito, anawakusanya wale wanaume, nimepata ujauzito na huu ni ujauzito wa fulani. Yeye ndo anamchagua anayetaka kumpa ile mimba, anamchagua baba wa hiyo mimba. Na akichaguliwa baba anaridhika, na wajumbe wengine kwenye kikao wanaridhika kwamba huyu wa kwako utahudumia wewe. Sijui walikuwa wamepoteza ghira kwa kiasi gani. Kwa hiyo anachofanya mwanamke katika hali kama hiyo ni kumwangalia tu mwanamume mwenye nafuu, kwamba kwa wote hawa nikisema mtoto wa huyu, huyu hana kitu, nitaishi kinyonge. Kwa hiyo atafuta ambaye angalau kidogo ana nafuu nafuu, amwambie mtoto huyu ni wa kwako na ni lazima abebe dhima. Ni katika aina ya ndoa chafu, zina chafu zilizokuwepo wakati huo. Lakini kadhalika walikuwa na ndoa nyingine wenyewe wanaita nikahul istibdaa, ndoa ya kutafuta mbegu au ya kupandikiza mbegu. Ni zinaa, japo walikuwa wanaita ndoa. Sura ya ndoa hii ilikuwa inafanyikaje? Mtu ana mkewe, lakini wanahisi labda familia fulani wanazaliwa watoto wenye akili sana, wanazaliwa watoto wenye sura nzuri sana, pale wanazaliwa mashujaa sana. Kwa hiyo mume anaafikiana na mkewe kwamba sasa wewe fanya utakavyofanya, utafute mbegu uzae na yule bwana. Kwa hiyo inawezekana mume akajitenga na mkewe kwa kipindi mpaka mke abebe ujauzito. Yaani anahakikisha kwamba mimi sikutani na mke wangu kipindi hiki cha miezi 6, mwaka mmoja, anakutana na bwana fulani na harudi hapa isipokuwa anarudi na ujauzito. Na hizi zama tunazoishi jamani, kuna mambo kama vile yanajirudia, si kama alivyosema history repeats itself. Kama vile maisha sio yanajirudia. Haya yaliyokuwepo zama zile, zama hizi pia kumbe yapo. Hizi ndoa ambazo zinaitwa nikahul istibda zipo zama hizi, ni aina ya zinaa. Hivi hakuna watu zama hizi ambao mitaji yao ni ndoa zao, yaani mitaji yao ni ndoa zao. Huwezi kuamini, imefika wakati mume wa ndoa kabisa anaafikiana na mkewe kwamba wewe jipendekeze kwa fulani, alafu panga naye mkutane mahala fulani. Tunajua ile fulani ana hela na hela yake hailiki, kwa hiyo wanapanga fumanizi. Mshaingia tu hapo, tustueni sisi tunakuja, waandishi wa habari hey. Lakini ukishamruhusu mke wako afanye hivyo, naye anaweza akakusaliti. Hakujui atakutana na nini huko. Hata kama hatakusaliti, huo tayari ni mlango wa zinaa unafungua. Lakini inawezekana akenda kwa huyo bwana au akenda huko hoteli, wakafanya watakayofanya bila kukwambia, alafu akirudi anakwambia nilitega, lakini aliponea chupu chupu tu, mtego haujatiki, kumbe aliuvuka ule mtego. Ndio haya yanafanyika zama hizi na tunashuhudia nikahu istibda. Na ukija katika hizi ndoa labda za nyomi zilizookoa wakati huo, sasa hivi watu wanafanya zinaa dhahiri shahiri. Nasallallahu assalama. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kuolewa ili hali ni mjamzito, kadhalika ni haramu kwake kuficha ujauzito wake. Aeleze kwamba kwa sasa ni mjamzito, ni bora apate fedheha kwamba katembea nje ya ndoa kabeba ujauzito kuliko fedheha ya kuingia kwenye mahusiano ya haramu kwa njia ya halali wakazaa watoto kadhaa, watoto ambao kiasili watakuwa wamezaliwa nje ya ndoa, na anayelijua hilo ni mwanamke. Huu ni mzigo mkubwa wa watoto watano, nafuu ya mzigo mdogo wa mtoto mmoja. Zote ni dhambi, lakini hii ya awali inawezekana ikawa na wepesi kuliko hiyo ya idadi kadhaa ya watoto. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Katika sura ambazo zinatokea zinaingia katika maana ya kitman, yani baadhi ya wanawake mara nyingine kwa maarifa madogo na zile haya walizonazo, unaweza ukakuta mwanamke labda umefika wakati wa ibada ya sala, yuko kwenye siku zake, lakini anaona sasa watanichukuliaje hawa nisiposwali? Anakwenda kutawadha, anakuja kuswali, ile hali yuko ndani ya siku zake, kuona tu kwamba watu watanichukuliaje. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Alhamdulillah, muamko upo Masha Allah, kuanzia kwa wazazi mpaka vyuoni, wanafunzi wanapewa hizi elimu na wengi wanaitambua miko kwamba mwanamke anapokuwa katika siku zake haruhusiwi kufanya 1, 2, 3, 4, 5, na mafanikio yanaonekana. Lakini usishangae ukaona kwenye baadhi ya jamii mwanamke anapokuwa katika siku zake Kwa ile kuona kwamba watu watamchukuliaje, na yeye anashiriki kwenye ibada akidhani kwamba ibada zake zinakubaliwa, ile hali anafanya jambo la haramu. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, wala si halali kwa hao wanawake walioachika kuvificha vile vilivyoumbwa na Allah katika matumbo yao, iwe ni damu ya hedhi au ujauzito. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, watayaweza haya ikiwa kweli wanamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Bimaana kutokuficha ukweli kwa mwanamke aliyeachika ni sifa ya mwanamke anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Anayemwamini Allah, anayemuogopa Allah, anayeogopa siku ya mwisho hawezi kuficha ukweli katika hili. Na kinyume chake ni sahihi, bimaana asiyemwamini Allah, asiyemwogopa Allah, asiyeiamini siku ya mwisho anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya lolote. Na hakika kama wanavyoeleza wanachuoni, haya mambo mawili katika nguzo za imani, al-imanu billah wal-imanu bil yawmil akhir, ni mambo ambayo mara nyingi Allah huyataja pamoja anapowahimiza watu kufanya kheri au anapowatahadharisha watu kufanya shari. Katika tahadhari ya kufanya shari, mfano wa aya hii, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama kweli wanamwamini Allah na siku ya mwisho wasifanye hivi. Lakini katika nusus nyingine, ima ndani ya Qur'an na Sunna, tunaona anayemwamini Allah na siku ya mwisho afanye hivi, anayemwamini Allah na siku ya mwisho asifanye hivi katika yale ya haramu. Kwa nini hivi vinatajwa pamoja? Hili tumelikariri zaidi ya mara moja, kwa sababu kuiamini siku ya mwisho min a'zami ma ya'milu al-insan ala muraqabati Allah, ni katika vitu vikubwa vinavyomshinikiza mwanadamu kumchunga Allah katika kauli zake na matendo yake. Naam, baada ya kuwa walimwamini Allah, iamini siku ya mwisho. Haya yakiwa pamoja yanakupa motisha katika kufanya kheri. Maana unafanya kheri unamwamini Allah, lakini pia unaamini iko siku utakwenda kulipwa kwa kheri ulioifanya. Ndio maana aliwahi kusema Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, laula al-iman bil yawm al-akhir la ra'aita min an-nas ghayra ma tara. Laula al-iman bil yawm al-akhir la ra'aita min an-nas ghayra ma tara. Kama si watu kumwamini Allah au kama si watu kuiamini siku ya mwisho, taban baada al-iman billah, kama si watu kuiamini siku ya mwisho, hakika ungeyaona kwa watu tofauti na haya unayoyaona. Yani ingekuwa watu hawaamini kwamba kuna siku ya kiyama, kuna kulipwa, watu wasingeishi hivi wanavyoishi. Lakini kwa kuwa kuna al-imanu bil yawmil akhir, mara nyingine unataka kufanya lako unakumbuka, lakini kuna siku ya malipo, hili halipiti hivi hivi. Hii imani inakuzuia kuto kuyafanya au kuyafanya mabaya, kama ambavyo inakutia motisha na kukuhimiza kuyafanya mazuri. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Al-Hafidh Ibn Kathir anatoa munasaba wa hiki kipengele na kipengele kilichopita, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Kwa nini baada ya hili agizo kimekuja kipengele hiki, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wasifanye hivyo kama kweli wanamwamini Allah na siku ya mwisho. Anasema wadalla hadha ala anna almarji'a fi hadha ilayhinna. Hii inaonyesha kwanza kwamba rejea kwenye masala haya ni wao wanawake wenyewe, yani kusema mjamzito ni yeye, na mara nyingine hakuna namna ya kumpekenyua, na kusema sio mjamzito pia ni yeye. Qala li'annahu la yu'lamu illa min jihatihinna, Kwa sababu wanaume hawana namna ya kulijua hili isipokuwa kupitia wao. Yaani ukiwa na wasiwasi ndio labda utathibitisha daktari, madaktari pia wanaweza kutengenezwa, wanaweza kuthibitisha kupitia wakunga wa jadi, pia wanaweza kutengenezwa. Qala watata'athharu iqamatu albayyinati ghaliban ala dhalik, na mara nyingi ni vigumu kulithibitisha kwa bayana hili. Faradda al-amru ilayhinna wa tawa'adahunna au tawaadna fihi lialla tukhbira bighairi alhaq. Kwa hiyo Allah akalirudisha jambo kwao wanawake wenyewe na akawaonya wasieleze isipokuwa haki. Imma istijala minha linqidai alidda, inawezekana wakaenda kinyume ili wafanye haraka eda imalizike, au raghbatan minha fi tatwiliha, au inawezekana wakadanganya ili eda irefuke. Lima laha fi dhalika min almaqasid, kwa malengo mbalimbali alionayo mwanamke katika hilo. Faumirat an tukhbira bilhaqqi fi dhalik min ghairi ziyadatin wala nuqsan, mwanamke akaelekezwa katika hili azungumze haki bila ya kuzidisha wala kupunguza. Wadalla hadha, na hii inaonyesha maneno ya Allah azza wa jalla, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, anna almu'mina billahi wal yawmil akhir. Hii inaonyesha kwamba anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, la taqulu illa haqa, hawezi kusema isipokuwa yale ya kweli. Kwa hiyo yamekuja maelekezo, lakini baadaye vile vile ukaja msisitizo ambao ndani yake una onyo kali, una tahadhari kali. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Hii haina maana kwamba asiyekuwa Muislamu katika hili anatakiwa adanganye. Haina maana hiyo kwamba uongo umeruhusiwa kwa yule asiyekuwa Muislamu. Lakini huyu Muislamu ana mafundisho, ana maelekezo, anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Haya yamzuie kudanganya. Inawezekana asiyekuwa Muislamu hamwamini Allah wala haiamini siku ya mwisho. Nini kinamzuia kudanganya? Hakipo. Haina maana anaruhusiwa kudanganya, yeye haruhusiwi. Lakini huyu anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, hivi vinatosha kumzuia yeye kuingia katika uongo na kuificha haki. Wabuulatuhunna, wakiwa katika kipindi hicho cha eda, wabuulatuhunna ay wa azwajuhunna, na waume zao. Alba'lu katika asili ni as-sayyid al-malik. Kwa hiyo mume akapewa jina hilo la as-sayyid, kwamba yeye ni bwana katika familia yake na katika nyumba yake. Wa alfaya sayyidaha lada albab. Wa bu'ulatuhunna, na mabwana zao, naweza kufasiri. Wa bu'ulatuhunna, na waume zao, hao wanawake walio kwenye eda, ahaqu biraddihinna, wana haki zaidi kuwarudisha hao wanawake, fi dhalika alhin wa fi dhalika at-tarabbus, katika kipindi hicho wakiwa kwenye eda. Almutallaqat yatarabbasna, kwa hiyo bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalika at-tarabbus, na waume zao wana haki ya kuwarudisha, au kwa lugha itakayoeleweka kuwarudia, fi dhalika, kwenye kipindi hicho akiwa katika eda. Na hapa taban kama tulivyoeleza ni ile eda ya talaka rejea ambayo ni talaka ya kwanza na talaka ya pili. Alimamu Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala analibainisha hilo, anasema qauluhu ta'ala, maneno yake Allah azza wa jalla, wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, kwamba waume zao wana haki zaidi kipindi hicho kuwarudisha wake zao ikiwa watataka wema na kutengeneza. Anasema dhahiru hadhihi al-ayati al-karima, dhahiri ya aya hii tukufu, anna azwaja kulli al-mutallaqati haqqu biraddihinna, inaweza kueleweka Kwamba mume wa mke yoyote aliyemwacha ana haki huyo mume kumrudia kuliko mwingine. Inaweza ikaeleweka hivyo. La farqa fi dhalika baina raj'iyya wa ghairiha, hakuna tofauti kati ya yule aliyoachwa talaka rejea au mwingine. Inaweza kueleweka hivyo. Anasema walakinahu ashara fi mawdi'in akhar, lakini Allah amebainisha katika sehemu nyingine, ila anna albaina la raj'ata lahu 'alayha, kwamba mwanamke aliyeachika ima talaka ambayo si talaka rejea au kaachika kabla ya kukutana na mumewe, mume hana haki ya kumrudia huyu. Katika maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, yenyi mlioamini, mnapowaacha wanawake waumini au mnapowaoa wanawake waumini kisha mkawataliki kabla ya kukutana nao, hawatakuwa na eda kwa hizi talaka mlizowapa. Kwa hiyo kama hakuna talaka maana yake hakuna rejea, yaani kama hakuna eda maana yake hakuna rejea. Qala wadhalika lianna at-talaqa qabla ad-dukhuli ba'in, hii ni kwa sababu talaka inayotolewa na mwanamume kabla ya kukutana na mkewe ni talaka ba'in, ni talaka tenganishi. Hii ba'in ba'in, kuna msamiati wanachuoni wanaotumia kwenye talaka wanaita bainuna. Bainuna na bainuna zimegawanyika sehemu mbili, kuna bainuna ndogo na bainuna kubwa. Ili mtoe picha hiyo ya bainuna, alafu mtachagua neno mtakalotumia. Bainuna ndogo ni pale mwanamume anapomwacha mkewe kwenye talaka rejea, alafu asimrudie mpaka eda ikamalizika. Wanasema hadhihi almar'a banat min ba'liha bainuna sughra, yani mawasiliano yamekatika baina yake na mumewe, lakini mkatiko mdogo. Mkatiko mdogo kwa maana gani? Anaweza akamuoa bila kuingia ndoa nyingine, hapa hakuna sharti hilo. Lakini bainuna kubra ni pale unapomwacha mke hasa kwenye talaka ya tatu, unapomwacha katika talaka hiyo hawi kwako halali mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Akiachika baada dhalika ndio unaruhusiwa kumuoa. Kwa hiyo mwanamke aliyeolewa alafu akaachika kabla ya kukutana na mumewe, huyu mwanamke wanamuita baina, bimaana kipindi hicho mume hawezi kumrudia, labda ndoa ifungwe upya kwa utaratibu mpya. Anaendelea kusema Imam Shinqiti, kama annahu ashara huna, kama ambavyo Allah ameelezea kwenye aya hii, ila annaha idha banat min qidai al-idda, kwamba mwanamke aliyeachika eda yake itakapomalizika, la raj'ata lahu alaiha, kadhalika huyu mume hawezi kumrudia. Hii ni bainuna sughra. Wadhālika fi qawlihi ta'ala, na hii inaeleweka kwenye maneno ya Allah, wa bu'ulatuhunna, na mabwana zao, ahaqqu biraddihinna fi dhalika, wana haki zaidi kuwarudisha wake zao katika kipindi hicho. Qala dhalika raji'atun ila zaman al-idda al-mu'abbar anhu fi al-aya bi thalathati quru. Hii dhalika inarudi kwenye kipindi cha nini? Cha eda, ambayo imeelezewa mwanzoni kwamba ni ile eda ya mizunguko mitatu au eda ya periodi tatu. Kwenye kipindi hicho mwanamke ameachika talaka rejea na bado yuko kwenye eda, kipindi hicho ndiyo kipindi ambacho mume ana haki zaidi ya kumrudisha huyu mke kuliko mwingine yoyote. Bali mtu wa pekee ambaye ni halali kumrudisha huyu katika mahusiano ya ndoa ni huyu aliyekuwa mumewe, ni haramu kwa mwingine yoyote. Sababu mwanamke aliye kwenye eda haolewi. Mimi hupenda kutumia haya maneno, mwanamke aliye kwenye eda haolewi, anarejewa. Mwanamke mjamzito haolewi, anarejewa. Bimaana huyu mume aliyemwacha kwenye talaka rejea ya pili au ya tatu, Sawaan awe ni mwanamke mjamzito, huyu pekee ndiye anayeruhusiwa kumrudia, au mwanamke ambaye si mjamzito, talaka ya kwanza au ya pili, mwanamke akiwa kwenye kipindi cha eda, mtu pekee anayeruhusiwa kumrudia kuendelea naye na maisha ya ndoa ni huyu mumewe, lakini mtu baki ni haramu kumuoa huyu mwanamke wakati huo. Hapa kuna hukumu nyingi zinahusiana na aya hii, wa bu'ulatuhunna ahqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Huyu mwanamke tayari ameshachika, lakini wakati anatajwa huyu aliyemwacha kaendelea kuitwa mume katika hili wa bu'ulatuhunna, na waume zao. Si talaka tayari imeshapita, kwa nini aitwe mume? Hii inaashiria mambo kadhaa. Miongoni mwa mambo ambayo inaashiria, huyu mume ana wajibu wa kumsimamia huyu mke kwa yale yale aliyokuwa anamsimamia kabla ya kumpa talaka rejea. Huyu mke ana wajibu wa kumtii huyu mume kwa yale yale aliyokuwa anamtii kwayo kabla ya kupewa talaka ambayo ni talaka rejea. Kinachowafanya wasiwe mke na mume moja kwa moja ni ile talaka ambayo inaweza ikafutwa kwa tendo la ndoa kwa nia ya kurudiana au kwa maneno kwamba nimekurudia. Lakini haki nyingine zilizosalia zipo, ndio maana akaitwa alba'lu wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalik. Kwa hiyo utiifu uko pale pale na huduma ziko pale pale. Lakini ikitokea mmoja wao amekufa, madamu kulikuwa na wajibu, lazima itapatikana haki. Yani kama atakufa mume, si mke alikuwa na wajibu wa kumtii, lazima atakuwa na haki ya kumrithi. Kama atakufa mke, si mume alikuwa na wajibu wa kumhudumia, basi atakuwa na haki ya kumrithi. Kwa hiyo kwenye talaka rejea ya kwanza au ya pili, mke akiwa bado yuko kwenye eda, katika yale ambayo yanatakiwa yazingatiwe, mmoja wao akifariki mwingine anamrithi, bimaana aliye hai anamrithi aliyefariki. Wa bu'ulatuhunna, na waume zao. Na taban tunapozungumzia mirathi, katika vitu ambavyo baadhi yetu huelewa vibaya, yani kwenye maisha ya ndoa anaonekana wa kurithiwa ni mwanamume tu, mwanamke harithiwi, sababu anachukuliwa kwamba yeye hana. Hapana, labda iwe hana kweli, lakini kama anacho anarithiwa. Na sidhani katika hali ya kawaida atakuwa hana. Kwani inawezekana mwanamke akafa alafu akawa hana hata dira moja, hana hata doti moja ya kanga? Inawezekana kweli? Ni muhali. Na yasema haya kwa sababu wengine wanahisi kwamba mwanamke kafa kaacha nguo tu, nguo nini baba? Tegewa mimi akichukua dada, akichukua shangazi, nguo mali jamani, nguo mali. Hata watoto wa kiume wana haki zao kwenye shuka za mama yao, kama ilikuwa shuka ndio mali yao au ndio mali ya huyo mama, labda wasamehe tu, lakini wasitole kwamba nyinyi wa kiume pia mnakuja kudai mishungi za mama yenu. Hii si mali, na huyu si mama yao, wanamrithi. Kama watasamehe kwamba kwa sababu mama kaacha nguo tu na zote ni za kike, sisi tunajitoa wa kiume katika hiyo mirathi, tumesamehe ndugu zetu nyinyi wa kike, gawaneni. Lakini wasitolewe wa kiume. Inawezekana na wao wakishapata doti mbili tatu katika nguo za mama yao, inawezekana wakauza wakajiendeleza katika maisha. Kwa hiyo kama ambavyo mume anarithiwa, kadhalika mke akifa anarithiwa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Allah anasema ndani ya Qur'an, mtapata nusu ya kile ambacho kimeachwa na wake zenu kama hamna watoto. Ndio maana kuna nasibu ya urithi. Ikiwa aliyefariki ni mke, mume anarithi, ima atarithi nusu kama hakuna watoto, au atarithi robo. Ikiwa aliyefariki ni mume, mke atarithi, ima atarithi robo kama hakuna watoto, au atarithi thumun Kama kuna watoto. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik. Lakini kadhalika ikiwa mwanamke ameacha talaka rejea kabla ya kumalizika eda, mume akafa, mbali na kumrithi, eda yake pia inabadilika sasa, inatoka kwenye eda ya mwanamke aliyeachwa inakwenda kwenye eda ya mwanamke aliyefiwa. Kwa hiyo neno alba'lu limetumika hapa likiashiria vitu vingi, lakini pia likiashiria kwamba uhusiano wa mke na mume hawa haujamalizika moja kwa moja. Kuna vitanzi tu vimefunguliwa, lakini kuna vingine bado vimefunga. Na Allah akatoa maelekezo ambayo yatasaidia zaidi kuvirudishia hivi vitanzi vilivyofunguka. Ndio maana akamuelekeza mwanamke aliyeachika talaka rejea abaki pale pale alipokuwa anaishi na mumewe. Kwa nini? La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akafanya jambo kipindi hicho akiwa katika eda, na ikiwezekana mwanamke na yeye afanye jitihada zake ili kurudisha mahusiano ya ndoa. Na kweli bana, sheria jinsi ilivyopanga, miezi mitatu kama utashindwa kufanya lolote na mkeo huyo, kweli humtaki, haukuwa unatania. Miezi mitatu na yuko ndani ya nyumba yako, mmeshindwa kurudiana, kweli ulimpa talaka kwa kukusudia, huyo humtaki kweli. Lakini kama ni kule kughafilika, kuteleza, ina maana kipindi cha miezi mitatu hakika itakuwa jambo lililokusudiwa na sheria litakuwa limeshatokea. Wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi dhalika, na waume zao wana haki kuwarudisha katika kipindi hicho cha eda. Lakini haki hii wanaipata kwa masharti gani? Allah ameweka sharti, in aradu islaha, ikiwa kweli hao waume watakusudia kuyaganga, watakusudia wema, watakusudia kutengeneza, ai in qasadu alislaha fi hadha alirja', wana haki zaidi kuwarudia wake zao ikiwa hii rejea watakusudia kutengeneza. Maana yake nini? Wanatuambia wasomi, wayufhamu min hadha, kinachoeleweka mafhumu al-mukhalafa wa maneno haya kinyume chake, annahum in lam yuridu al-islah, ni kwamba hawa wanawake au hawa wanaume kama hawajakusudia islah, bal aradu al-mudarra wa tatwil al-idda alayhinna wa nahwi dhalik, bali walichokusudia inawezekana ni kuwadhuru na kurefusha eda, falaysu ahaqqa biraddihinna wala tajuzu lahum muraja'atuhunna, hapo wanakuwa hawana haki na wala haifai kuwarudia. Anasema Imam Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, kinachoeleweka katika hili ni kwamba mume ambaye kapewa nafasi ya kumrudia mkewe, idha irtaja'aha, atakapomrudia, la biniyati al-islah bal biqasdi al-idrar biha litukhali'ahu au nahwi dhalika, animrudia si kwa lengo jema bali kwa lengo la kumdhuru, kama vile anamshinikiza ajivue sasa. Inna au anna raj'ataha haramun alayhi, kumrudia katika hali hiyo itakuwa ni haramu kwa huyu mwanamume. Kama mwanamume anamrudia mkewe si kwa lengo jema bali ni kwa lengo la kumkomoa, sheria ilimharamishia huyo mwanamume kumrudia huyo mwanamke. Taban akimrudia, kule kumrudia itakuwa kumethibiti, lakini alichokifanya ni cha haramu, na hii inategemea na nia yake. Kwa nini anamrudia? Hapa ni kama vile Allah Azza wa Jalla anawaelekeza wanaume, mnapowarejea wake zenu iwe ni kwa nia njema, si kwa kuwakomoa. Zama hizo za awali hii tabia ilikuwepo na inawezekana na sasa pia ipo. Walikuwa wanafanyaje? Mwanamume anamwacha mke, sidhani huko mwanzo kama walikuwa na utaratibu wa kwamba mara tatu inatosha. Mwanamke anakaa eda, inapomalizika kuisha anamrudia tena, anakaa naye kidogo anamwacha, Anakaa eda, anamrudia tena kabla ya kumalizika. Kwa hiyo anakwenda hivyo tu, anamtaabisha mwanamke. Au mwingine anamrudia alafu anaendelea kumtesa mwanamke. Akidai talaka anamwambia sikuachi bana, unao mlango wa kujivua, kama unataka kujivua jivue. Kwa hiyo huku ni kumdhuru ambako kumeharamishwa na sheria. Allah anasema wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, msiendelee kubaki nao wanawake mkachupa mipaka kwa nia ya kuwadhuru, msifanye hivyo. Kama umemwacha kweli muache, na kama una nia njema ya kumrudia mrudie, usimrudie ili umkomoe au usimrudie ili uendelee kumtesa, maana unajua wewe ndio mwenye milki ya talaka. Akidai talaka unamwambia najua kuoa tu, mimi sijui kuacha. Hapana. Idhan arraj'iyya au arraj'a biqasd al-idrar haramun ijma'an, mwanamme kumrudia mwanamke kwa lengo la kumdhuru ni haram. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema wala tumsikuhunna diraran, wala msiwashikilie, msibaki nao katika ndoa mkiwa mna malengo ya kuwadhuru. Kwa leo tukomee kwenye kipengele hiki. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia kwenye kipengele kinachofuata, wa hiya qaulullahi taala walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Na huenda kuanzia kipengele hicho tukamalizia aya nzima mpaka mwisho kabisa, ikawa tumeimaliza aya yote. Walmutallaqatu, na wanawake waliotalikiwa, yatarabbasna bianfusihinna, watasubiri wenyewe katika kipindi cha eda thalathata quru, periodi tatu au mzunguko wa period tatu. Wala yahillu lahunna, wala si halali kwao, bimaana ni haramu kwao, an yaktumna ma khalaqa Allah, kuficha kile kilichoumbwa na Allah, fi arhamihinna, katika matumbo yao. Kama ni wajawazito hilo liwe wazi, na kama ni wanawake wanaokaa eda kwa periodi hilo pia liwe wazi. Ni haramu kwao kuficha. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wasifiche kama kweli wanamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Lakini pia wakiwa kwenye hicho kipindi cha eda watambue wabuulatuhunna, na waume zao hao waliowataliki na bado wako kwenye eda, hao watalikiwa, waume zao ahaku biraddihinna, wana haki zaidi kuwarudisha hao wanawake katika mahusiano ya ndoa yaliyokamilika, fi dhalika, kwenye hicho kipindi cha eda. Hapa wanaoambiwa wajue ni kina nani? Wanawake. Sisi tunajua kwamba tuna haki, sisi pia tujue, lakini hapa wameambiwa wanawake kwa sababu wao ndio wanaosumbua. Unajua mwanamke ndo anayeacha ndo anayerejewa, lakini mara nyingine anaweza akagoma kurejewa, akahisi kule kugoma kuna make sense. Akiambiwa karudiwa, huyo ndo karudiwa. Yaani kama hataki aangalie namna nyingine, lakini mume ndiyo mwenye mamlaka. Kama ambavyo mume akisema nimekuacha, mke hawezi akasema sijaachika, nimeikataa hiyo. Huwezi kuikataa. Yaani ukiambiwa umeachwa, wewe ndio umeachwa. Na kama uko katika eda rejea mwanamke, ukiambiwa umerudiwa, ndio umerudiwa. Kwa hiyo kama ndoa haifai, lazima iangaliwe namna nyingine ya kuvunjwa, maana huyu ndio mwenye haki maadamu uko kwenye eda kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini mwanamume akawekewa sharti la kuzingatia ili asiingie katika haramu. Kama ambavyo mwanamke kaonywa asifiche kilichopo katika tumbo akaingia katika haramu, na huyu mume aliyepewa haki ya kumrudia mke na yeye akapewa sharti ili asiingie katika haramu, in aradu islaha, ikiwa mume atakusudia wema kwa kile kitendo cha kumrudia mkewe, hapo kwake itakuwa ni halali kumrudia, kinyume ya hivyo itakuwa si halali. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.